Taasisi hii inahusika kutibu magonjwa mengi sana ambayo yako ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kumekuwa na hitaji la kupanua wigo wa aina ya uchunguzi tunaoweza kuufanya ili madaktari waweze kupata nafasi ya kujua shida iko wapi. Kwa hiyo katika siku hizi 100, mojawapo kati ya vitu ambavyo tumeviongeza kama huduma mpya ni kupata kufanya uchunguzi kwa njia ya matundu ambayo ilikuwa haifanyiki huko siku za nyuma. Katika utaratibu huu, mgonjwa anaingizwa kwenye mashine maalum, halafu anapigwa picha inayomuongoza daktari ajue shida iko mahali gani, na kwa namna hiyo anaweza kuchukua sampuli inayoweza kupelekwa kwenye maabara ya kipatholojia inayoweza kumueleza sasa huyu daktari kwamba shida ni nini na tiba iende kwa utaratibu gani. Kwa huko nyuma ilikuwa kufanya kazi kama hii ilikuwa ni lazima kufanya kupasua, halafu na kuingia na kuchukua. Kwa njia hii gharama inakwenda chini, lakini vile vile muda wa mgonjwa kubaki katika hospitali chini ya uangalizi maalum unakuwa umepunguka sana. Ni ule utaratibu wa kuweka simenti tiba katika pingili za mifupa ya mgongo. Huko nyuma ilikuwa ni lazima mtu afungue, aangalie, alafu aangalie nini cha kufanya. Kwa pingili zinapovunjika, kuna wakati mwingine unaweza zikatibiwa kwa kuingiza vifaa maalum, alafu simenti tiba ikawekwa na vile vipingili vikarudi kwa jinsi ambavyo vimekuwa. Haya tumeshaanza kuyafanya na wagonjwa wanaendelea kupata faida wanapokuja katika taasisi yetu. Lakini mojawapo kati ya shida ambayo jamii yote huwa inayo ni maumivu. Sasa maumivu haya yanaweza kuwa ni maumivu ya muda mfupi au maumivu ya muda mrefu, au yale maumivu sugu, tuzungumze hivyo. Hasa kwa kipindi kirefu katika nchi yetu, hawa wagonjwa walikuwa hawana afua maalum ya kuweza kusaidia kukidhi hitaji la shida hiyo. Kwa hiyo katika hizi siku 100 Mungu ametubariki, tumeweza kupata wataalamu ambao sasa wanahudumia wagonjwa wenye maumivu sugu. Kwa hiyo mtu anakuwa na maumivu, akipewa Panadol haipati nafuu, akichomwa sindano haipati nafuu, lakini sasa hivi anaweza kuja katika taasisi yetu, daktari akamhoji, akampima, akampatia matibabu, na mpaka hivi tunavyoongea watu takriban 22 wameshafaidika na tiba hii. Lakini katika siku hizi 100 kuna mtaalamu alikuwa amekwenda kusoma, amerudi. Sasa tumeanza utaratibu wa kurekebisha viungo vilivyokuwa vimepooza, kwa mfano mikono au miguu. Na hii inafanyika kwa kuangalia mishipa ya fahamu, kama kuna mahali ilikuwa imepata madhara, mtaalamu wetu anaweza kaunganisha, na mtu ambaye alikuwa amekosa uwezo wa kutumia viungo vyake atapata ule uwezo. Au kuna kamba zinazounganisha misuli na mifupa, kama ilikuwa imekatika na maeneo fulani fulani anashindwa kufanya kazi, huyo mtaalamu amerudi sasa, anaweza akahamisha hizo kamba zikasaidia viungo ambavyo vilikuwa vifanyi kazi vikafanya kazi. Na haya yametokea katika taasisi yetu. Taasisi ya MOI ni mojawapo kati ya taasisi za kwanza katika nchi yetu kuwa na sehemu maalum za kutolea huduma kwa wagonjwa. Na hii ilianza katika lile jengo la zamani tulipokuwa na vyumba maalum kwa ajili ya private. Sasa kutokana na uhitaji kuwa mkubwa na wagonjwa wengi kupenda maeneo ya kuwa binafsi, taasisi katika siku hizi 100 imefanikiwa kutengeneza wodi binafsi za kisasa kama 25 kwenye ghorofa ya juu ya majengo ya awamu ya tatu katika taasisi. Na tumeanza utaratibu maalum wa kutoa tiba kwa kutumia wino maalum unaoitwa fluorescein, ambao mgonjwa anawekewa na daktari kupitia miwani maalum, anaweza akaona jinsi ugonjwa katika mfumo wa fahamu ulivyoenea na anavyohitaji kuuondoa bila kuathiri sehemu ambazo hazina ugonjwa. Kwa tumeanza utaratibu wa kushirikisha ubobezi na ubingwa na taasisi zilizokuwa nje zisizokuwa na watu wenye elimu na uzoefu kama wa kwetu, kwa kutumia mfumo wa kidijitali wa kuwasaidia kusoma picha zilizotokea katika maabara, kwa mfano kama MRI au kama CT scan au hata X-rays. Haya yote tumefanikiwa kuyafanya katika siku hizi 100 za utawala wa Mheshimiwa Rais. Kwamba taasisi hii hivi ninavyoongea kwa inaweza ikatibu 98% za magonjwa ya mifupa yanayoweza kumpata mwanadamu hapa hapa Muhimbili, hapa hapa kwenye taasisi. Asilimia 96 mpaka 97 magonjwa ya mfumo wa fahamu. Taasisi imetoa huduma kwa wagonjwa wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama za matibabu wapatao 1306, ambao gharama yake kwa ujumla imekuja kama milioni 100. Lakini miaka michache iliyopita wizara ilitupatia jukumu la kuanza utaratibu wa kutoa huduma za kibingwa na kibobezi za magonjwa ya mifupa, mfumo wa fahamu pale katika hospitali ya Mwalimu Nyerere Kwangwa Musoma mkoani Mara, vile vile kusaidia wananchi wanaotoka mashariki mwa Ziwa Victoria wawe karibu zaidi na wafikiwe karibu zaidi na hizi huduma. Na furaha kueleza kwamba hivi ninavyoongea nanyi, katika muda wa wiki mbili jopo la wataalam kutoka katika taasisi litakwenda kuweka kambi pale, na kwa mara ya kwanza tukawa tumeanza sasa hii afua itakayokuwa inakidhi mahitaji ya wagonjwa kutoka upande wa kule. Hatutakomea pale. Tutakwenda vile vile mkoa wa Kagera, tutakwenda mkoa wa Kigoma, tutakwenda mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa, tutakwenda mkoa wa Njombe, tutakwenda mkoa wa Ruvuma, mpaka tutafika katika mikoa yote ya nchi hii, na kote huko kwa kadri tutakavyokuwa tunakaribishwa, lengo letu ni kuweka kuwepo kwetu kuwe kwa kudumu ili wananchi waweze kupokea huduma moja kwa moja kutoka pale. Na timu zitakazokuwa zinapelekwa ni kamili. Tutakuwa na timu ya hawa wa tiba ya mazoezi inaitwa physiotherapia, tutakuwa na wataalamu wa utengamao yani rehabilitation, tutakuwa na wataalamu wa mifupa, tutakuwa na wataalamu wa mfumo wa fahamu yani ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu, tutakuwa na wataalamu wa usingizi waliobobea ambao wataingia katika kutoa huduma pale ambapo zitakuwa zinahitajika. Kitu kingine ambacho ningependa kusisitiza hapa ni kwamba taasisi imeendelea kusomesha wataalamu maeneo mbalimbali ili kupata ujuzi ili tuweze kupunguza hata ile idadi ya wagonjwa ambao tunashindwa kuwatibu hapa. Katika siku za hivi karibuni wamerudi wataalamu watatu na hawa wameongeza joto na kasi ya utekelezaji wa majukumu yetu. Na hii inachangia kwa moja kwa moja kwa kupunguza idadi ya wagonjwa wanaoweza kuhitaji kupelekwa nje kwa sababu hatuna utaalamu wa kuwahudumia katika nchi yetu. Tumeingia makubaliano na taasisi zingine ambazo kule nyuma tulikuwa hatuna mashirikiano nazo kwa ajili ya kwenda kuwapatia uzoefu na ujuzi wataalamu wetu. Hivi ninavyoongea nanyi, tuko katika hatua za mwisho za kusaini makubaliano na taasisi moja inaitwa Akasha. Hii inatoka India. Hawa wamekuja, tumeongea nao na tumekubaliana kwamba maeneo yote yale ambayo sisi hapa hatuna uimara sana, nao wanaweza kushirikiana nasi kwa sisi kwenda kwao na wao kuja kwetu ili tukafanya kazi nao pamoja. Na sio Akasha peke yake. Vile vile tumeongea na taasisi kama za Apollo Medical Group ya kule India ambao wamekuja hapa kwetu, tumezungumza nao, tumekubaliana kwamba wataalamu wao watakuja hapa, watafanya kazi na wataalamu wetu katika kuwashika mkono kuona wanaendelea namna gani. Wagonjwa wapatao 54,594 wamepata huduma katika taasisi yetu. Kati ya hao wagonjwa 1644 wamepata huduma ya kupasuliwa. Hawa wanaweza kama wamepasuliwa na madaktari wenye ubobezi au ubingwa kwa shida ambazo wamekuwa nazo mbalimbali. Wagonjwa 19,281 hawa wamepewa huduma katika vitengo vya radiolojia, MRI, CT scan, X-ray, ultrasound na vipimo vya namna hiyo katika taasisi zetu. Ukijumlisha haya yote ambayo yanafanywa na taasisi yetu yamechangia kwa kiwango kikubwa sana kupunguza rufaa kwenda nje ya nchi, lakini vile vile gharama kubwa ambayo ingetumika kwa wagonjwa hawa kuwa wameenda kupata huduma katika hizo nchi zingine.